Asante sana, asante sana. Karibu kiti, karibu juisi. You want to tell someone have some juice, have a chair, have a seat. Say karibu kiti, have a seat. Karibu juisi, have some juice. Asante, asante. Tutaendelea hapa polite expressions in Swahili. One, asante sana. The second one, asante sana basically means thank you very much. And you say this to give thanks to people. Two, Dada Samira, 2 to 5.
Karibu. Asante sana.
Endelea, continue.
Tafadhali. Karibu.
Karibu.
Samahani.
Karibu.
Ah, karibu. Samahani. Pole.
Asante. I want you to read three and five. Five is read as pole. Pole. Pole.
Pole. Pole.
Ah, sawa. Endelea hapa kaka James. 6 to 9.
To nine, ndio. Hapana. Ndio tafadhali. Hapana, asante.
Hapana, asante.
Ndio, tafadhali.
Okay. Sawa. Okay. Ndiyo, hapana, ndio tafadhali. Hapana, asante. Sawa. Abdurrahman, 10 to 16. Endelea.
Naomba.
Naomba.
Nashukuru sana. Ningependa sawa, karibu tena.
Vizuri sana. Sawa. Karibu tena, karibu tena. Endelea 16, 15.
Tutaonana baadaye. Nimefurahi
Nimefurahi kukutana na wewe.
Kukutana nawe.
Okay. Now, if I tell you nimefurahi kukutana na wewe, how will you reply to this? Nimefurahi kukutana na wewe. Nimefurahi kukutana na wewe. How will you reply to this?
Mimi pia.
Vizuri.
Kutana.
Pia nimefurahi kukutana na wewe. Asante. Asante sana. Okay. Now, unatoka wapi? This is the question. Where are you from? Unatoka wapi? Yes. Unatoka wapi? So we can just replace this with this word. Una, where are you from?
Unatoka wapi? Unatoka wapi?
Okay, where are you from? So names of countries here, I want you to listen. Sikiliza how we pronounce these countries. Moja, Tanzania. Tanzania. Mbili, Kenya. Kenya. Tatu, Uganda. Uganda. Nne, Uturuki. Uturuki. Tano, Uchina. Uchina.
Ujina.
Ufaransa.
Ufaransa.
Ufaransa. Saba, Ujerumani. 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 Yeah, nane, Ethiopia.
Ethiopia.
Ethiopia. Ethiopia. Tisa, Somalia. Somalia. 10, Misri. Misri. 11, Italia. Italia. 12, India. India. Okay. So we have moja here, 1 to 4, moja hadi nne. Dada Samira, soma tafadhali, soma.
Okay. Tanzania, Kenya, Uganda, Turkiya.
Is it Turkiye?
Turkiya, Uturkiya.
Okay, soma tatu na nne.
Uturuki.
Tatu,
Uturuki.
Uganda.
Tatu. Hapa tatu, tatu.
Three.
Dada Samira?
Uganda.
Yeah.
Okay. Uganda.
Oh, okay. Normally in English, we say Uganda, but in Swahili, there is not the sound U.
Yeah.
Instead, we have U. So we say Uganda, Uganda instead of Uganda.
Okay. Okay.
Uganda.
So sorry.
Yes. Okay. So this one is Uturuki.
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 Asante sana. James, 5 hadi 8. Soma tafadhali, 5 hadi 8.
Tano, tano. Uchina, Uchina, Ufaransa, Ujerumani,
Ndio.
Ujerumani.
Jerumani, Ethiopia,
Ujerumani.
Ethiopia. Vizuri sana. Lakini Uchina. Hakuna I kwa Kiswahili. I hakuna. Uchina. Sema Uchina. Uchina hapana.
Uchina.
Uchina.
Okay.
Sawa?
Uchina.
Uchina. Vizuri sana. Abdurrahman, 9 hadi 12. Karibu tafadhali. 9 hadi 12. Soma. Umefunga Abdurrahman? Unmute. Sawa basi, dada Samira, soma 9 hadi 12.
Sorry.
Yeah.
Okay. Somalia, Misri, Italy, India.
Vizuri. Somalia. Okay, unaweza kusema Somalia vizuri. Misri. Misiri hapana.
Misri.
Misri.
Okay. Misri.
Aha, vizuri. Italia.
Italia.
India.
India.
Okay, soma tena, soma Somalia.
Misri, Italia, India.
Vizuri sana, vizuri sana. Asante.
Okay.
Some countries and capital cities. Some countries and capital cities. Here we say nchi na miji mikuu. Miji mikuu are the capital city. Miji mikuu, capital cities. Okay, moja, James, 1 to 5. Soma 1 to 5. Kenya.
Kenya, Nairobi, Tanzania, Dodoma, Uganda, Kampala, Rwanda, Kigali,
Ndio.
Burundi, Bujumbura.
Bujumbura.
Afrika Kusini,
Sema Bujumbura, Bujumbura.
Bujumbura.
Ndio, vizuri sana Bujumbura. Asante. Dada Samira, 6 hadi 10.
Okay.
Afrika Kusini.
Afrika Kusini, Pretoria.
Okay.
Nigeria, Abuja.
Abuja, Misri.
Misri, sorry,
Cairo.
Cairo, Cairo. Morocco, Rabat, Rabat, Rabat.
Rabat.
Ethiopia, Addis Ababa.
Addis Ababa. Ndiyo, Ethiopia, Addis Ababa.
Addis Ababa. Addis Ababa.
Okay, sawa sawa. So I want you to ask, mji mkuu is the capital city. Mji mkuu wa nchi yako ni gani? Mji mkuu wa nchi yako ni gani? Kaka James, mji mkuu wa nchi yako ni gani?
Repeat again.
Mji mkuu wa nchi yako ni gani? Mji mkuu. Okay. Mji mkuu wa nchi yako ni gani? What is the capital city for your country?
Okay.
Mji
Ndio. James, mji mkuu wa nchi yako ni gani? Mji mkuu? Is it
Juba.
Juba? Asante sana Juba. Na Abdurrahman, mji mkuu wa nchi yako ni gani? Mji mkuu?
Ni Mogadishu.
Mogadishu. Vizuri. Dada Samira,
Okay.
mji mkuu wa nchi yako ni
Mogadishu. Mogadishu.
Mogadishu. Vizuri sana, vizuri sana. Asante.
Okay.
Okay. Uraia. Uraia is nationalities. Uraia. We say uraia. Sema uraia, dada Samira, uraia.
Uraia, yeah.
Okay. If you are from Uganda, you are Ugandan and you say mimi ni Mganda. Mimi ni Mganda. I am Ugandan. Mimi ni Mganda. If you're Kenyan, mimi ni Mkenya. I am Kenyan. Mimi ni Mkenya. Okay, what about if you are Egyptian? How do you say I am Egyptian? Kaka James.
Mimi mimi
Mimi ni Masri. Misri.
Mimi ni Misri. Vizuri sana. Dada Samira? Moroccan.
Mimi ni
Mimi Morocco.
Mimi ni Morocco. Asante.
Okay.
Abdurrahman? Nigerian.
Mimi ni Mnigeria.
Mimi ni Mnigeria. Asante. Rwandan. James?
Mimi ni Mrwanda.
Mimi ni Mnyarwanda.
Nyarwanda.
Asante sana, asante sana. Mimi ni Mnyarwanda. Dada Samira?
Okay.
Burundian. Burundian.
Mimi Mrundi.
Mimi ni Mrundi. Okay, vizuri sana. Tanzanian. Abdurrahman, Tanzanian.
Mimi ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania. Vizuri sana. Okay. South African, South African, Dada Samira, South African.
Mimi ni Mwafrika Kusini.
Vizuri sana. Mimi ni Mwafrika wa Kusini. That's correct. Mimi ni Mwafrika wa Kusini.
Mimi okay.
Asante.
Mimi uko Afrika wa Kusini.
Mimi ni Mwafrika wa Kusini. Say Mwafrika wa Kusini.
Wa Kusini. Okay.
Say again, Mwafrika wa Kusini.
Mima wika Afrika Ukasani. Ukasani.
Aha, sawa. Okay, you need to practice on this. Mwafrika wa
Mwafrika wa
Kusini.
Kusini.
Asante.
Mwa Afrika Kusini. Wa Kusini.
Okay. I am Ethiopian. Kaka James, Ethiopian.
Mimi ni Muethiopia.
Mimi ni Mwethiopia. Okay, so we have the name Mhabeshi, but it turns out Habesh, I think, is one of the tribe in Ethiopia. So some people call themselves Habeshi, others just they prefer to be called Ethiopian. So mimi ni Mwethiopia. Somali, Abdurrahman, I am Somali.
Mimi ni Msomali.
Mimi ni Msomali. Vizuri sana.
Mimi ni Somali.
Mimi ni Msomali. I am Somali.
Msomali.
Vizuri sana, okay? Sawa sawa. Sawa. Useful vocabulary. Abdurrahman, you can read up to 10. Yes.
Nchi, taifa, mji mkuu, mji, jiji, kijiji, mwananchi, unatoka wapi? Ninatoka Kenya. Yeye anatoka wapi?
Asante. Yeye anatoka wapi? Okay. Unatoka wapi? If someone asks you the question, unatoka wapi? Where are you from? You can reply, ninatoka, then the name of your country. Inatoka Kenya, inatoka Tanzania, inatoka Uganda, and so on.
If someone asks you, yeye anatoka wapi? Yeye anatoka Kenya, anatoka Uganda, anatoka Tanzania. So what we need to do, we need to introduce ourselves by saying our names, our nationalities, and the country that we are from. So I'll start. Jina langu ni Abdulkarim. Mimi ninatoka Kenya. Mimi ni Mkenya. Jina langu ni Abdulkarim. Mimi ninatoka Kenya. Mimi ni Mkenya. So we should listen attentively because I'll ask, maybe I can ask Abdurrahman about Samira, or I can ask James about Abdurrahman. Okay, we can start. I started already. Mimi ni Abdulkarim, natoka Kenya, mimi ni Mkenya. Abdurrahman, karibu.
Mimi ni Abdurrahman. Mimi nimetoka Somalia. Mimi ni Msomali.
Vizuri sana. James?
You start with your country?
Ndio. Yeah.
How do you start your
Name, jina lako, your country, your nationality.
Okay. Jina langu ni James Malis. Ninatoka Sudani wa Kusini. Mimi ni Msudani wa Kusini.
Vizuri, asante. Dada Samira, karibu tafadhali. Dada Samira.
Mimi Somali.
Jina langu.
Jina langu Somali.
Yes, jina lako ni Somali. Like, listen, jina langu ni Abdulkarim. Jina langu ni Abdulkarim. Mimi ni Mkenya. Mimi, okay, jina langu ni Abdulkarim. Ninatoka Kenya. I'm from Kenya. Mimi ni Mkenya. I'm Kenyan. Okay, same way.
Jina langu Somali. Mina nini Somali.
Any, dada Samira, you start like this. Aniga Samira. Sawa. My name is Samira. Jina langu ni Samira. Okay? Start like that.
Jina langu Samira.
Aha, vizuri sana.
Okay.
Okay. Ninatoka Somalia. See, ninatoka Somalia.
Ninatoka Somalia. Okay.
Vizuri. Mimi ni Msomali.
Mimi Somali.
Mimi
Mimi
Msomali.
Somali.
Okay, sawa. Sawa. Okay. Abdurrahman, James anatoka wapi? James anatoka wapi, Abdurrahman? Abdurrahman?
Yeah, teacher.
James anatoka wapi?
Anatoka ni Sudani wa Kusini.
Yeah, you can say James anatoka Sudani Kusini. Say James anatoka Sudani Kusini.
Okay, James anatoka Sudani wa Kusini.
Just Sudan Kusini, not Sudani wa Kusini. If it's nationality, you can say mimi ni Msudani wa Kusini, but the country Sudani Kusini.
Sudani Kusini. Okay, I got that.
Vizuri sana. Asante. James, dada Samira anatoka wapi? Dada Samira anatoka wapi?
Anatoka
Anatoka wapi?
Anatoka wapi? Wapi?
Okay, I'm asking James. James?
Yeah.
Samira anatoka wapi?
Samira anatoka Somali.
Vizuri.
Toka Somali.
Samira anatoka Somalia. Vizuri. Samira, Abdurrahman anatoka wapi? Abdurrahman anatoka wapi?
Okay. Abdurrahman anatoka wapi?
Abdurrahman intoka
Yeah, anatoka wapi?
Abdurrahman intoka
Where is Abdurrahman from? Abdurrahman anatoka wapi? Say again. I answer the question. Abdurrahman anatoka wapi?
Samira, abay wuxuu ku weydiinayaa Cabdiraxmaan xaguu ka imaado ku dhahay.
Okay.
So
Mm.
Natoka Kenya, Somalia.
Anatoka Kenya. Nairobi.
Somali.
Abdurrahman anatoka Kenya. Abdurrahman, unatoka Kenya, Abdurrahman?
No, hapana.
Sudan, Sudan, Sudan.
Somalia.
Abdurrahman anatoka Somalia. Okay, vizuri sana. We continue.
Yeah.
From 11 to 18. Dada Samira read from 10, I mean 11 to 15, 11 to 15. So you read Swahili, James, you read English parts. Okay, yeye anatoka Burundi. We can start.
Samira,
Yes.
akhriyo.
Yeye anatoka wapi? Where he or she from?
No.
Yeye anatoka Burundi. He or she is from Burundi.
Okay.
Mimi ni in Tanzania.
No.
I am in Tanzania. Sisi ni Uganda. Sisi ni Uganda. We are Uganda. She, we in China. We are Chinese. Ndio mimi ni China. Yes, I am Chinese.
Oh, je, wewe ni Mchina? Not Mchina, but je, wewe ni Mchina?
China.
Yes.
China.
Vizuri sana. Okay. Je, wewe ni Mchina?
Okay.
Sawa. Okay, Abdurrahman, continue.
Je, wewe ni Mchina? Are you Chinese? Ndiyo, mimi ni Mchina. Mimi ni Mchina. Yes, I am Chinese. Je, unaongea Kiswahili? Do you speak Swahili? Ninaongea Kiswahili kidogo. I speak a little Swahili. Ninaongea lugha tatu. I speak three languages.
Vizuri sana. Ninaongea lugha tatu.
Lugha tatu.
Yeah, I speak three language. Ninaongea lugha tatu, lugha tatu. Sawa sawa, vizuri sana. Okay. James, endelea 19 to 27. Yes, 27.
Okay. 19 to 27. Ninajifunza Kiswahili. I'm learning Kiswahili. Siwezi kuongea
Siwezi kuongea, siwezi
Germany. Mimi ni mtalii. I'm a tourist. Unaishi wapi? Where do you live?
Kuishi wapi?
Nairobi. I live in Nairobi. Unakaa wapi? Where do you stay? Ninakaa Denmark. I stay in Denmark. Ninapenda Tanzania. I love Tanzania. Ninataka kwenda Uganda. Ninataka kwenda Uganda.
Uganda.
I want to go to Uganda.
Tanzania. Tanzania.
Vizuri sana. Ninataka kwenda Uganda. Ninataka kwenda Uganda. I want to go to Uganda. Okay. Sawa sawa. Sawa. Dada Sami, Dada Abdurrahman, you can read as well from 23 to 27.
Okay. Ninaishi Nairobi. I live. Unakaa wapi?
Naishi
Where do you stay?
Nairobi.
Ninakaa Denmark.
I stay in Denmark. Ninapenda Tanzania. I love Tanzania. Ninataka kuenda Uganda. I want to go to Uganda.
Sawa, ninataka kwenda Uganda. I want to go to Uganda. Okay. Sawa sawa, vizuri. The dialogue is here. Where are you from? Unatoka wapi? So we have two people here, Secretary and Ahmed. I will read the dialogue and explain, then we'll take turns to read and try to answer the questions. Hujambo. Hello. Sijambo.
Samahani mwalimu.
Aha.
Can you help read for me number 1 to 7? It's confusing.
Number 1 to 7.
The pronunciation.
The countries?
Yes.
Okay, Nchi is a country. Nchi is a country. Taifa is a nation. Taifa. Mji mkuu, capital city. Mji mkuu. Mji is a town or a city. Mji, town or a city. Jiji is a big city. It's a mega city. We call it Jiji. Jiji. Kijiji is a village. Kijiji, a village. Mwananchi is a citizen. Mwananchi.
Wananchi.
Asante.
Okay. Mwananchi, citizen. Okay. The dialogue. Hujambo, hello. Sijambo, karibu. Hello, welcome. Asante, thank you. Jina lako ni nani? What is your name? Jina lako ni nani? Jina langu ni Ahmed. My name is Ahmed. Jina lako la ukoo ni nani? What's your surname? Magdi. Magdi. Una umri wa miaka mingapi? How old are you? Una umri wa miaka mingapi? How old are you? Nina umri wa miaka 22. I'm 22 years. Nina umri wa miaka 22. Unatoka wapi? Where are you from? Ninatoka Misri. I am from Misri. Unakaa wapi? Where do you stay? Ninakaa Arusha. I stay in Arusha. Asante. Thank you. Karibu. Welcome. We read the new words before we start again to read the dialogue. Kaka James, you can read the new words with their English. Jina la ukoo.
Jina la za surname. Ninakaa, I stay. Unakaa, you stay. Wapi, where. Unatoka, you are from. Ninatoka, I'm from. Una, you have. Nina. From 1 to?
Yeah, up to 4. Okay. Yeah, it's okay. You can complete.
Okay. Nina. I have. Umri is age. Miaka is years. Miaka ngapi? How many? 22. 22.
Okay, asante. Miaka mingapi? How many? 22, 22. Now we read the dialogue again. This time is we have Malis and James, Kaka James and Abdurrahman. Then the second reading will be Kaka Abdurrahman and Samira. Okay, start.
Ujambo.
Sijambo.
Asante.
Jina lako nini?
Jina langu ni James.
Jina lako uko nani?
Ukuwa nani?
Maliz.
Okay. Continue. Jina lako nini?
Samira, where are you? Okay, Magdi. Okay, we continue. Una umri?
Una umri miaka mingapi?
Nina umri wa miaka 22.
Unatoka wapi?
Ninatoka Sudani Kusini.
Unakaa wapi? Unakaa wapi?
Ninakaa Juba.
Okay. Asante.
Karibu.
Asante. Karibu.
Karibu.
Okay, asante sana. Vizuri. Next, Abdurrahman and Samira, karibu tena.
Repeat.
Yes.
Okay. Hujambo?
Sijambo, karibu.
Asante.
Jina lako ni nani?
Jina lako ni Samira. Samira.
Ni Sam. Okay. Jina lako la ukoo ni nani?
Hapana.
Hapana.
No. Go up, teacher. Go up. No. Not down. Yeah. Jina lako la ukoo ni nani?
What is your
Your surname?
Hapana.
No, your father name. Maybe Samira Ahmed. Maybe Ahmed.
Osman.
Okay. Then go down, teacher. Una umri wa miaka mingapi?
Na umri miaka 22.
Unatoka wapi?
Ninatoka Somali.
Unakaa wapi?
Ninakaa Mogadishu.
Asante.
Karibu.
Vizuri sana. Okay, vizuri sana. Asante sana. Sawa sawa. So we have here, okay, hujambo, sijambo dash. We need to try and fill here. Hujambo, sijambo. Okay. What can we fill here?
Karibu.
Karibu, asante. Karibu. Asante. Jina lako ni nani? Jina dash ni Ahmed.
Jina langu ni Ahmed. Jina langu.
Jina langu ni Ahmed. Asante. Jina langu ni Ahmed. Vizuri sana. Jina langu ni Ahmed. Langu, asante. Okay. Jina lako la ukoo ni nani? Magni. Una umri wa miaka dash.
Miaka ngapi?
Mingapi?
Mingapi?
Nina umri wa miaka 22. Unatoka dash. Unatoka?
Wapi?
Unatoka wapi? Wapi? Sawa. Unatoka wapi? Dash Misri.
Ninatoka Misri.
Ninatoka.
Ninatoka Misri.
Dash wapi? Inakaa dash. Here, what was the question?
Unakaa wapi?
Wapi?
Unakaa wapi?
Nakaa. Ninakaa
Arusha.
Arusha. Ninakaa Arusha.
Asante.
Sawa. Ninakaa Arusha. Vizuri. Okay, asante.
Karibu.
Okay, karibu. Okay. Asante. So what we do here again, we have a practice dialogue. What we do, we use these questions as a guide to our dialogue. Let's do here. Just move this a little bit up. Okay, so these are questions. Greetings, any greetings. Hujambo, habari za asubuhi. Then jina lako, unatoka wapi, unakaa wapi? If I ask you unakaa wapi, Abdurrahman, unakaa wapi? Where do you stay? Unakaa wapi?
Ninakaa Nairobi.
Okay, vizuri, ninakaa Nairobi. Kaka James, unakaa wapi?
Juba.
Juba, vizuri. Dada Samira, unakaa wapi?
Nairobi. Unakaa Nairobi.
Ninakaa Nairobi. Say ninakaa Nairobi.
Unakaa Nairobi.
Ninakaa Nairobi.
Ninakaa Nairobi.
Vizuri sana, okay? Okay, we have James and Abdurrahman. You start. Any greetings? Okay.
Jambo.
Sijambo.
Oh, hujambo James.
Sijambo Abdurrahman.
Jina lako ni nani?
Jina langu ni James.
Unatoka wapi?
Ninatoka Sudani Kusini.
Unakaa wapi?
Ninakaa Juba.
Una umri wa miaka mingapi?
Una umri
Mimi miaka 31.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi wewe.
Asante.
Kwa heri.
Oh, kwa heri.
Okay, vizuri sana. But if someone says nimefurahi kukutana na wewe, how do you reply to the person?
Mimi pia nimefuraha kukutana na wewe.
Yes, mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Na wewe.
Sawa. Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe. Okay. Now, kaka James and dada Samira, karibu tafadhali. James and Samira.
Okay. Hujambo.
Let me start with, let me be the one asking.
Okay.
Sijambo Samira.
Hujambo.
Hujambo, hujambo. Okay, start with hujambo.
Hujambo. Hujambo.
Hujambo Samira.
Sijambo.
Jina lako ni nani?
Jina langu ni Samira.
Unatoka wapi?
Nitoka Nairobi.
Where are you from? That's the question. Unatoka wapi?
Yeah, unatoka wapi? Okay. Which country? Samira, you say the country?
Somali.
Somali.
Unakaa wapi?
Samira, unakaa wapi?
Natoka Bongo.
Xagee degan tahay ku dhaha Nairobi dheh.
Nairobi.
Una umri wa miaka mingapi?
20 Munagabi.
Furahi kukutana na wewe, Samira.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Asante.
Kwa heri.
Karibu.
Asante sana, asante sana. Vizuri sana. Okay, vizuri sana. Dada Samira umefanya vizuri, hongera. James pia hongera sana, hongera sana. So if someone say kwaheri, you say also kwaheri, or you can say kwaheri, Tutaonana baadaye.
Asante.
Yes. Kwaheri, tutaonana baadaye. Asante sana. So what you do here, I will just a moment here. So in our next lesson, we'll discuss the grammar part, saying your age in Swahili. How old are you? Someone asks you, how old are you? How do you say? If you are 23, nina miaka 23, or nina umri wa miaka 23. We'll discuss this in our next lesson. Asante sana. Today we just learned countries and nationalities, saying your country and so on. See you in our next lesson. Which question would you like to ask before we conclude? Okay, Abdurrahman, unataka kuuliza swali gani?
Asante mwalimu.
Okay, sawa sawa. Basi asanteni, kwa heri, tutaonana baadaye. Kwa heri.
Kwaheri.